Nite Madema au Dr. Maganga. Ndugu zangu, leo nimekuja na mwendelezo wa somo langu lingine la dawa inaitwa Kiyangayanga. Hii ni dawa kali sana kwenye mapenzi, ni dawa ya kumvuta mwanaume au mwanamke, ni dawa ya kumrejesha mtu zaidi kwenye mapenzi, ni dawa ya kumfanya mtu akupende sana, hata kama mwanamke wako ametekwa na mwanaume mwingine au mwanaume wako ametekwa na mwanamke mwingine, unahitaji kumrudisha katika maisha yako. Ni rahisi sana endapo ukienda kuitumia hii dawa inaitwa Kiyangayanga. Lakini unataka kumfunga mwanamke akupende wewe tu, au kumfunga mwanaume akupende wewe tu, akusikilize, awe mtulivu zaidi kwenye mapenzi yako. Ni rahisi sana endapo ukiitumia hii dawa. Ni dawa nzuri sana, inakwenda kutengeneza amani na upendo, inakwenda kuondosha migogoro yote na chuki zote zilizoko ndani ya ndoa yako, ndani ya mapenzi yako, ndani ya maisha yako kwa ujumla. Kwa sababu kuna watu wamekumbwa na madhonge mengi sana, hakuna masikilizano ndani ya nyumba, marumbano na ugomvi kila siku. Sasa ni rahisi sana kwenda kutegua matego yote ya ugomvi na migogoro katika maisha yako na kwenda kutengeneza amani. Kokote kule ulipo, dawa hii unaitumiaje? Dawa hii inatumika kwa namna moja. Unatakiwa upate chumvi ya mawe. Hii ni dawa mbichi ambayo nimeionyesha, lakini kavu ipo. Ambayo inatakiwa upate dawa kavu, yani unga wake unachukua na chumvi ya mawe. Kama mwanaume wako yuko nchi za nje, kama mwanaume wako yuko sehemu yoyote, yuko mkoani, amekukimbia, amekutelekeza wewe na familia yako, hivyo hivyo ndivyo inatakiwa ufanye. Utaichukua hii dawa na chumvi ya mawe kisha utachoma. Na muda wa kuchoma inatakiwa iwe saa 1 asubuhi, saa 7 mchana na saa 5 au saa 6 ya usiku. Ni rahisi sana kuweza kumrejesha mwanaume wako au mwanamke wako kwenye mahusiano tena. Lakini una tego, yani umewekewa matego mengi sana katika maisha yako ili usiweze kufanikiwa. Kuna watu wametegwa matego wasiolewe au wasioe, wasidumu kwenye mahusiano yao au kwenye mapenzi yao. Ni rahisi sana kutumia dawa hii ya Kiyangayanga kwa niaba ya kuondoa shida au matatizo yote hayo. Kokote uliko, uko nchi za nje, uko mikoani, ukihitaji dawa.